أرى الدنيا، أرى الدنيا، أرى الدنيا.
Ibn Aqil kwenye kikao cha leo tunataka kujifundisha mambo mawili. Jambo la kwanza anasema kwenye kitabu chake, wal ikhtiyar at-takhattumu fil yasar wa in takhattama fil yamini fala ba'sa. Haya ni maneno ya al-Imam Ibn Aqil kwenye kitabu chake Fusulul Adab. Asema wal ikhtiyaru at-takhattumu fil yasar. Hapa anazungumza masala yanayofungamana na uvaaji wa pete, yafaa ama haifai, na ikiwa inafaa, inafaa kuvaliwa mkono gani? Asema katika kauli yake hii yanayofungamana na pete, wanazuoni wanasema kuvaa pete au sehemu ya kuvaa pete ni jambo ambalo wanazuoni wamekhtalifiana. Warajih, Al-Allama Abdullah Al-Fawzan anasema warajih, kauli yenye nguvu, annahu mubah, ya kwamba ni jambo la mubah linalofaa mtu kufanya, bila kueleza kina nani waliosema ni kadhaa wala kina nani, la, tunakuja moja kwa moja. Amesema Abdullah Al-Fawzan, masala ya kuvaa pete maudhi khilaf baina ahli al-ilm, pana khilafu kati ya wanazuoni. Hakutaja khilafu zenyewe, asema warajih, na kauli yenye nguvu, annahu mubahun. Na kauli hii amekwenda nayo al-Imam au al-Hafidh Ibn Rajab, akitoa ila kwamba anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam labisahu, Mtume alivaa pete, wadhalika liajli maslaha khatmi al-kutub, kwa malengo ya kuweka saini na kupiga muhuri zile barua na vitabu, barua zinazotumanwa kwa wale wafalme. Al-Imam An-Nawawi akanukuu ijma' ya kwamba hakuna tofauti ya kuvaa kulia wala kushoto, wala karaha fi wahidatin minhuma wa innama ikhtalafu fil afdal, hakuna kuchukiza katika uvaaji wa pete ni mkono gani unaotakiwa kuvaliwa. Kuna waliokwenda kwamba mikono yote ni sawa, kuna waliokwenda kwamba ukivaa kwa mkono wa kulia ni aula zaidi, kiwemo Ibn Hajar akikusanya na akizifafanua dalili zilizokuja kuhusiana na uvaaji wa pete, ya kwamba ni sawa sawa mtu avae kwa mkono wa kulia ama avae kwa mkono wa kushoto, lakini asema al-afdal, ubora zaidi ni mtu avae mkono wa kulia. Na katika masala haya wametegemea hadithi ya Aisha. Anasema Aisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yujibuhu tayammun, ilikuwa akipenda sana mambo yake kufanya upande wa kulia, akichana nyele, akivaa nguo, akifanya kila kitu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa anatanguliza upande wa kulia. Kwa hivyo tunatakiwa tuwe ni mwenye kumuiga Mtume katika mapenzi yake, ilikuwa akifanya mambo na mkono wa kulia. Kwa hivyo aula ni kuvaa pete mkono wa nini? Mkono wa kulia, vile vile saa na vitu vingine. Je, ukivaa mkono wa kushoto si makosa, si kwamba ni haramu. Haya tuyafahamu, sije ukaenda ukamwona mtu ukamsimamisha ukamshika mkono ukataka kumkata, hatia amevaa saa au amevaa pete mkono wa kushoto. La, kilahuma sawa, vote ni sawa. Ukivaa kwa mkono wa kushoto na mkono wa kulia yote ni sawa. Katika masala ya pete, Waislamu, nataka kuzungumza hapa nukta ifahamike Ya kwamba pete iliyokusudiwa kwamba ni mubah ni pete tu kwa sababu ya malengo ambayo ni ya sawa, ama ni pambo mwenyewe umevaa, si zile pete za kina fulani. Pete za kina fulani, umuone mtu amevaa mkono wa kulia pete tano na mkono wa kushoto pete tano. Ukimuuliza mbona umevaa, sema hii ya Juma, hizi za kala blue zenye kitwa ya kala blue, hizi ni za kuvaliwa Jumatatu mpaka Jumanne. Kisha hizi nyeusi, hizi ni za kuvaliwa siku fulani. Sio pete hizo. Sisi tukatoka hapa tukasema kumbe sisi tuambiwa pete haifai bwana. Sheikh Ali pale ametueleza tena kwa ufafanuzi kabisa kwamba waweza ukavaa mkono wa kulia na waweza ukavaa mkono wa kushoto. Ina maana pia waweza ukavaa zote zote. Mmoja anamwambia, mbona shekhe umevaa pete hivyo shekhe, mikono yote tena pete, vidole vyote vitano? Asema tilka asharatun kamila, tilka asharatun kamila. Lakini zile asharatun kamila za kiitikadi, zile ni pete za kiitikadi. Hapa tuzungumzi pete za kiitikadi. Pete za kiitikadi moja kwa moja haifai mtu kuvaa. Wewe una kitwa sana cha kuuma, mtaalamu ama mtabibu akakwambia kulingamana na hali yako nimekutizama, itabidi wewe kila Jumatatu natakiwa uvae pete ina kitwa cha blue. Usipovaa ndio pale utaanza kusikia vibaya. Sasa sheitani anawapambia, sheitanu sawwala lahum wa amla lahum, anawapambia amali yao kama hii. Mtu asipoivaa akisikia tu ile vibaya kawaida, moja kwa moja yuenda kwenye mkoba wake atoa, kuna nini, na watu wamkumbusha, metusumbua huyu toka na usubuhi, babake nani, wewe hukuvaa pete leo? Aenda kutukua hiva. Hii ni pete ya kiitikadi, hatuzungumzi pete hizo hapa. Na atakayetoka hapa akisema yule mama kubana sema afaa kuvaa pete za kiitikadi, tamwapiza. Sijasema maneno hayo mimi, nazungumza pete za mubah, mapambo au kwa malengo ya kutia saini. Hakuna lakini mambo hayo siku hizi. Kuna mtu saini yake kwenye stamp yake kwenye pete, hakuna mambo hayo. Taib. Idhan huo ni ufupisho wa mambo yanayofungamana na pete aliyoyazungumza al-Imam Ibn Aqil kwenye kitabu chake Fusulul Adab wa Makarimil Akhlaq.
كنت فيها فما عذري هنا وما جوابي، فإن ما